Alipopata mimba Nimrod alikuwa ashafariki. Alipopata mimba akawaambia watu ametiwa mimba na Mungu jua wakati wa mionzi ya asubuhi ya saa 6 mchana siku ya Jumapili. Kwa hiyo kapata mimba kwa kutumia mionzi ya jua saa 6 mchana siku ya Jumapili. Kwa hiyo watu wote wakaamini kwamba Semiramis kapata mimba kwa nguvu ya jua saa 6 mchana siku ya Jumapili. Tendo hili likapelekea mpaka ikafikia mara Semiramis akajifungua mtoto wa kiume, akajifungua tarehe 24 mwezi wa 12 1873 kabla hajazaliwa Yesu. Akajifungua mtoto wa kiume akapewa jina Tamuzi. Siku yake ya kuabudiwa ikapangwa Jumanne, akawa anaabudiwa siku hiyo. Hii ndio historia ya Utatu Mtakatifu wa Kibabeloni, na ndivyo walivyokuwa wakiamini wa Babeloni wakati huo, na ni moja kati ya Utatu Mtakatifu wa miaka mingi zaidi, na yako mataifa mengi yanaamini Utatu Mtakatifu. Tutafundisha mbele juu ya imani za kipagani juu ya Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo swala la ibada na imani ya Utatu Mtakatifu ni mafundisho ya kipagani tangu zama za kale, na hii ni historia. Ukisoma vitabu vingi kabisa, kwa mfano ukisoma Encyclopedia Biblica maneno hayo unayapata, Encyclopedia of the Christianity unapata, Encyclopedia Britannica maneno hayo unapata, Christian Encyclopedia, yani vitabu vingi unapata kwenye maneno haya au kwenye story hii. Kwa hiyo nini kilichofuata baada ya kuondoka Nimrodi? Baada ya kuondoka Nimrodi akaja akatawala Nebukadreza. Alipoondoka Nebukadreza akatawala Artashasta. Alipoondoka Artashasta akatawala Belishaza. Belishaza ni mfalme wa nne. Sasa Belishaza yeye alipotawala, alipoingia katika utawala, yeye akaamua kufanya makufuru zaidi juu ya wana wa Israeli. Nini alifanya? Danieli 5 sura ya kwanza mpaka 25. Nitazisoma kwa ufupi kisha nitatoa maelezo. Danieli 5:1. Inasemaje kitabu cha Danieli sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea kwa wale wanaosoma vitabu vitakatifu vya Mungu. Danieli 5:1 inasema, Belishaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1,000 karamu kubwa na akanywa divai mbele za watu 1,000 hao. Belishaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru viletwe vyombo vya dhahabu na vyombo vya fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili mfalme pamoja na wakuu wake na wake zao na masuria wao wapate kuvinywea pombe. Basi vikaletwa vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu lililokuwako katika nyumba ya Mungu iliyokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zao na masuria wao wakavinywea pombe. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu, wakaisifu miungu ya fedha, miungu ya shaba, ya chuma, ya miti na miungu ya mawe. Angalia, wanakunywa vyombo vya msikitini, vyombo vya nyumba takatifu. Belishaza anaamrisha wanywe pombe. Wanakunywa pombe vyombo vya nyumba ya Mungu mtakatifu, alafu wanakwenda kusifu miungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Unadhani Mungu ana ghadhabu kiasi gani? Ndiyo sababu ya Mene Mene, Tekeli na Peresi. Andiko linasema, aya ya 5 inasema, aya ya 4 inasema, wakanywa divai wakaisifu miungu ya dhahabu, miungu ya fedha, miungu ya shaba, miungu ya chuma, miungu ya miti na miungu ya mawe. Aya ya 5 inasema, saa hiyo hiyo wakati wanaendelea kunywa, yani pale pale walipokuwa wakiendelea kunywa, saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta ya nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikaribia kinara, yani karibu na jukwaa kubwa. Naye mfalme akakiona kile kitanga cha mkono uliokuwa ukiandika, yani kitanga cha mkono bila ya kuwa na mkono, kimeelea angani, kinafanya nini? Kinaandika. Ndipo uso wa mfalme ukabadilika, fikira zake zikamfadhaisha, Viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Wanahistoria hapa wanasema mfalme alijikojolea, yaani alipata hofu mpaka mkojo ukamtoka. Aya 7 ya Danieli ya 7 sura ya 10, sura ya 5 aya 7 Danieli inasema mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru viletwe. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akasema, akawaambia, enyi wenye hekima ya Babeli, mtu yeyote atakayenisomea maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake, nami nitamvika vazi la rangi ya zambarau na kumpa utukufu na dhahabu, na nitamvisha mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme wangu. Nebukadreza aliposhindwa kujua tafsiri ya yale maneno, akapiga kelele, akajikojolea kwa hofu, magoti yakagongana, kiuno kikalegea, akashindwa kukaa, akaanguka. Akasema, mtu atakayenitafsiria maneno haya nitamfanya mfalme nafasi ya tatu karibu na mimi. Wafalme wote waganga na wachawi wakashindwa kutoa tafsiri ya yale maneno, wakashindwa. Mungu ameficha, ameleta neno ambalo hakuna anaweza kufasiri yale maneno. Lakini Mungu akamleta Danieli. Danieli alipopewa taarifa yale maneno, alipopelekwa kwa mfalme akasema, mimi nitakupa tafsiri ya haya maneno, usipate tabu kujua kwa nini haya maneno. Sasa Danieli akayaeleza yale maneno, na hapa tutasoma kitabu cha Danieli sura ya 5 aya nambari 24, 25 na 26. Namba 24 nasema, ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa mbele zake mfalme, na maandiko yaliyoandikwa ni haya. Aya 25. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Kwa aya 25 ndio ina maneno hayo katika Danieli sura ya 5 aya nambari 25. Mene, maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Aya 26. Na tafsiri ya maneno hayo ni hii: Mene, maana yake Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Namba 27. Tekeli, ufalme wako umegawanyika nao. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Namba 28. Peresi, ufalme wako umegawanyika nao wamepewa Waamedi na Waajemi. Kwa hiyo Mene Mene Tekeli na Peresi, tafsiri yake Mene umehesabu, yani Mungu anasema Mene, tafsiri yake ni kwamba Mungu amehesabu ufalme wa Belishaza na ameukomesha. Kwa nini? Alitumia vyombo vya msikitini, alitumia vyombo vya nyumba takatifu kunywea pombe, kisha wakaitukuza miungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Peresi, ufalme wako umegawanywa, watapewa Waamedi na Waajemi. Tekeli, Mene Mene Tekeli. Peresi, ufalme wako umegawanywa, watapewa Waamedi na Waajemi. Tekeli, ufalme wako umepimwa katika mizani, umeonekana kuwa umepungufu. Wanahistoria wanasema usiku huu wa tarehe 24 mwezi wa 12 537 BC, wakati wako kwenye sherehe za kifalme, mfalme anakunywa pombe, wamelewa na maskari wote wamelewa. Jeshi la Waamedi na Waajemi wakiongozwa na mtu anaitwa Parsha wakaivamia na wakafanya mauaji makubwa, wakachukua madaraka na kumkamata Belishaza na kumuua. Kwa hiyo tarehe 24 mwezi wa 12 537, katika sherehe za kumsherekea Tamuzi, wakimkosea Mungu kutumia vyombo vya nyumba takatifu kunywea pombe, Mungu akaukomesha ufalme wa Babeli na kuweka madarakani ufalme wa Parsha. Parsha ndiyo leo tunamuita Parsha. Leo watu wengi wamekuwa wanamtaja kwa majina mengi. Parsha wakati mwingine ndiyo aliyekwenda kufukia mashimo ya Gugo wa Magugo au Juja wa Majuja. Biblia imetaja milima wa viumbe waliofukiwa katika milima ya Tajikistan, Uzbekistan na Tajikistani, iliyopo katika nchi ya China katika jimbo la Pakistani. Hapa ukienda kuna milima miwili ambako chini ya milima hii ndio kuna ile ukuta wa the Great Wall of, ukuta mkuu wa China. Kule chini kuna viumbe walifukiwa na huyu mtu anaitwa Parsha. Huyu aliwahi kuitawala dunia na alitembea dunia yote katika pande nne za dunia na kafanya mambo makubwa sana.
Elimu ni pana, elimu bahari wanasema. Alhaji Dr. Sulle yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha unafahamu historia ya watu mbalimbali na historia ya vitu mbalimbali. Leo tulikuwa tunazungumzia Mene Mene, Tekeli na Peresi, na umeweza kuelewa kwa uzuri zaidi kama ambavyo mimi nimeelewa. Na unaweza ukacomment hapo chini kwa mwendelezo wa vipindi hivi kama utahitaji, kama kimekuvutia pia comment hapo chini, tuendelee siku nyingine, tuendelee na historia hii kwa sababu bado hatujaimaliza na sidhani kama tutamaliza leo wala kesho. Kwa leo ningeomba tuishie hapa, lakini tupate maneno ya mwisho kutoka kwa Alhaji Dr. Sulle aweze kuzungumza na wewe kuhusiana na tiba ambazo anazitoa hapa Islaha Islamic Dua Center ambao wapo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Alhaji Dr. Sulle.